Mimi namuomba Mwenyezi Mungu no matter what nihakikishe kuwa nafanya mambo mazuri. Na sishtuki, sijali wala siogopi comment ya mtu ambayo negative. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nimepata nafasi na mimi nafasi hii nahakikisha nafaidisha watu. Mwenyezi Mungu kanibariki na mimi kuhakikisha nawabariki watu. Napoweza kufuturisha nafuturisha, napoweza kutoa sadaka kama hivi natoa sadaka. Sasa comment za watu hawezi kuziepuka, kila mtu ata comment anavyoona yeye. Sasa kama unafanya kwa sababu ya watu utaogopa comment, lakini mimi nafanya kwa sababu ya Allah. Kwa comment yangu nitaikuta kwa Allah kesho na kesho kutwa nikifa. Ndio mimi nachokiangalia hicho. Lakini comment na uzuri pia hata shehe wa mkoa alilielezea vizuri. Kwa ni vitu vya kawaida, na hata kwa watu wengine wanaofanya mambo msikatishwe tamaa. Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa na neema zangu. Mwenyezi Mungu anaelekeza hivyo, kwa sitokee kiumbe kukatisha tamaa. Fanya mambo mazuri, haijalishi unafanya kazi gani, unafanya kitu gani, hakikisha unaswali. Shehe, mimi naswali swala tano shehe. Watu wengine sidhani kama watu wanafahamu, lakini mimi maisha yangu sasa hivi na miaka mitatu na swali swala tano, miaka mitatu mfululizo na sikosi yani. Kwa hiyo nikitaka kumsikiza mtu wa mtu anaimba afu na swali mnafiki. Okay, mnafiki yangu atajua Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema funga, nakwambia saumu li, yani funga ni yangu mimi, saumu ni yangu mimi. Basi na hizi neema za kwake. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu no matter what nihakikishe kuwa nafanya mambo mazuri. Na sishtuki, sijali wala siogopi comment ya mtu ambayo negative. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nimepata nafasi na mimi nafasi hii nahakikisha nafaidisha watu. Mwenyezi Mungu kanibariki na mimi kuhakikisha nawabariki watu. Napoweza kufuturisha nafuturisha, napoweza kutoa sadaka kama hivi natoa sadaka. Sasa comment za watu hawezi kuziepuka, kila mtu ata comment anavyoona yeye. Sasa kama unafanya kwa sababu ya watu utaogopa comment, lakini mimi nafanya kwa sababu ya Allah. Kwa comment yangu nitaikuta kwa Allah kesho na kesho kutwa nikifa. Ndio mimi nachokiangalia hicho. Lakini comment na uzuri pia hata shehe wa mkoa alilielezea vizuri. Kwa ni vitu vya kawaida, na hata kwa watu wengine wanaofanya mambo msikatishwe tamaa. Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa na neema zangu. Mwenyezi Mungu anaelekeza hivyo, kwa sitokee kiumbe kukatisha tamaa. Fanya mambo mazuri, haijalishi unafanya kazi gani, unafanya kitu gani, hakikisha unaswali. Shehe, mimi naswali swala tano shehe. Watu wengine sidhani kama watu wanafahamu, lakini mimi maisha yangu sasa hivi na miaka mitatu na swali swala tano, miaka mitatu mfululizo na sikosi yani. Kwa hiyo nikitaka kumsikiza mtu wa mtu anaimba afu na swali mnafiki. Okay, mnafiki yangu atajua Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema funga, nakwambia saumu li, yani funga ni yangu mimi, saumu ni yangu mimi. Basi na hizi neema za kwake.